Anacheza pale nchini Ethiopia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya pili dhidi ya Commercial Bank of Ethiopia CBE. Nipo na mdau hapa, mwanachama wa Simba Mbongo ambaye pia ni afisa hamasa wa Simba mkoa wa Arusha, wanamuita Kontawa kabisa wa Arusha hapa. Mwenyewe pia ana jambo la kulizungumza kuelekea mechi ya leo ya Yanga dhidi ya CBE, nazungumzia Commercial Bank of Ethiopia, na nipone kwa uzuri kabisa. Bwana Mbongo, mambo yanaenda?
Bwana, mambo yanaenda, unyama ni mwingi, kila kitu kipo bie kabisa ndugu yangu.
Kontawa kama Kontawa mwenyewe.
Nipo live, nipo live bwana, tunajimwaga mwaga na chuga yetu.
Naona umetinga uzi wenyewe wa Simba Sunderland kama Sunderland yenyewe, Sanda hiyo.
Unazungumzia uzi namba 1 barani Afrika. Bwana, uzi wa Sunderland the only one TZ.
Kwa hapo ndo uzi namba 1 Afrika hapa.
Barani Afrika hadi wakati huu, huu ndo uzi namba 1 kwa ubora, kwa uzuri, kwa mng'ao, kwa kila kitu. Simba Sport Club.
Bwana sawa, leo wapinzani wenu klabu ya soka ya Yanga wanacheza dhidi ya CBE, Commercial Bank of Ethiopia, saa 9 alasiri. Vipi bwana, wapinzani wako unaona wapi?
Awali ya yote mimi ni mwana football na hamna Simba bila Yanga, hamna Yanga bila Simba. Mimi cha kuwashauri kitu kimoja, mechi ni ngumu, wasikalili. Msimu uliopita walifika hatua fulani, sasa hivi wapo klabu bingwa na hatua ndio hii kuanzia hapa sasa ndo pagumu panaelekea. Wasidharau mechi, wawe na mshikamano, wawe na mshikamano, wawe na muunganiko kwa pamoja kama timu. Kila kitu kinawezekana kwa sababu kwa level ya Yanga kwa sasa hivi ni timu kubwa, wana kikosi kizuri na wana uwezo wa kupata matokeo nje na nyumbani. Kwa hiyo mimi cha kuwaambia tu ama kama kuwashauri wasidharau mechi.
Kwa hiyo kwa Yanga leo ni timu ya level ya kati wanakutana nayo, timu ambayo kocha Gamondi alisema kwamba hawafahamu klabu ya soka ya CBE kutokana na kutoshiriki mara kwa mara mashindano haya. Kwa Yanga unaona wakienda kuibuka na ushindi?
Ya, na ndio maana nimekuambia hamna kitu kibaya kama timu kubwa kucheza na timu ndogo, kwa sababu ukiigugo ile timu hauioni, lakini timu kubwa ukiigugo unaona ubora wao na madhaifu yao. Kwa hiyo mechi hii hawa watani wangu waingie kwa tahadhari kubwa kabisa, la sivyo wakikalili basi kipigo kizito kitawakuta. Lakini kama wakiungana, wakicheza kama timu kwa ujumla, uwezo wa kuwafunga wanao, kwa sababu si timu ya kutisha sana kimataifa.
Kwa hiyo naiona Yanga pamoja na Simba hatua ya makundi, mmoja klabu bingwa, mwingine shirikisho.
Mi binafsi ndo nataka hapo tufike kwenye makundi alafu tuchekane, nani bora, nani kashika nafasi ya mwisho kwenye kundi, nani kashika nafasi ya kwanza kwenye kundi ama nafasi ya pili. Pale sasa ndio tutafahamu nani bora katika msimu huu mechi za kimataifa.
Kwa hiyo hapa hamna kumcheka mwenzake sasa hivi hapa.
Mi naona kwa sasa hivi tusichekane kwa sababu Simba tushajionyesha ukubwa wetu, sisi tunaanzia raundi ya pili, Young Africans kaanzia raundi ya kwanza. Tayari hapa utofauti upo, ni timu gani bora imeanza raundi ya pili. Lakini kwa ufasaha zaidi tuelekee kwenye makundi sote kwa pamoja, tuje kuchekana hapo kwenye makundi pale. Sasa ndo tutaona nani bora nani dhaifu.
Bwana pamoja sana bwana.
Haina noma ndugu yangu.